Na leo tutaenda kujifunza somo lenye kichwa kinachosema jifunze kutembea na Mungu wako kwenye maisha yako. Jifunze kutembea na Mungu wako kwenye maisha yako. Maana kutembea na Mungu inawezekana kabisa ikawa kwenye akili yako nafikiri ni kwenda kanisani. Sasa kutembea na Mungu akili yako unakuta wakati mwingine inasema kutembea na wokovu ni kutembea na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana mtazamo wake. Kwa Mungu aliponipa somo hili nitaenda kwa ufunuo ambao Mungu ameachilia ndani yangu. Na kitabu ambacho nataka kwanza nacho ni kile kitabu cha Walawi, cha mambo ya Walawi, ile sura ya 26 mstari wa 12 na ule wa 13. Na hivi vitabu navisoma makusudi uanze kuona kwamba kumbe inawezekana kutembea na Mungu. Si watu wengi wanaweza wakaona umuhimu wa kutembea na Mungu, lakini sio wengi wanaweza kuona kwamba wana uhalali wa kutembea na Mungu ndani yao. Kile kitabu cha mambo ya Walawi ile sura ya 26 ule mstari wa 12 na wa 13. Mambo ya Walawi sura ya 26 mstari wa 12 na ule mstari wa 13. Biblia inasema, nami nitakwenda kati yenu. Biblia inasema, nami nitakwenda kati yenu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Nami nitakwenda katikati yenu, nitakwenda kati kati yenu. Anasema ule mstari wa 12 anasema nami nitakwenda katikati yenu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Angalia ule mstari wa 13 anasema, mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewaleta mtoke katika nchi ya Misri ili msiwe watumwa wao. Angalia, msiwe watumwa wao, nami nimeivunja miti ya kongwa lenu nikawaendesha mwende sawa sawa. Sasa baadaye nitazungumza nini Mungu anataka kuzungumza juu ya kitu hiki. Lakini jambo la kwanza nitaka uone Mungu atakwenda katikati. Na Biblia inasema kwamba alipowatoa Misri hakutaka waende peke yao nchi ya Kanaani. Sawa mpendwa wangu? Hakutaka waende peke yao, alitaka aende katikati yao. Pamoja kwamba aliwakomboa kwenye mkono wenye nguvu na ule hodari, lakini alitaka Mungu awe katikati yao. Awe katikati. Sasa mara nyingi Mungu anaweza akakutoa dhambini, lakini habari ya kutembea na Mungu limekuwa ni jambo geni kwa watu wengi. Lakini watu wengi wamekuwa hawahitaji kutembea na Mungu kwenye maisha yao. Lakini wakati mwingine wengine wanahitaji kutembea na Mungu, lakini hawajui namna gani watatembea na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mistari miwili, Misri ni dhambini. Sawa mpendwa wangu? Anapowatoa dhambini anataka wakae katikati. Ngoja tuangalie tena. Tuangalie tena kitabu kingine. Kile kitabu cha Mambo ya Walawi pia. Mambo ya Walawi pia sura ya 11 mstari wa 44 na 45. Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi sura ya 11. Sura ya 11. Sura ya 11. Sura ya 11 ule mstari wa 44 na 45. Biblia inasema hivi: kwa kuwa mimi ni Bwana, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu, basi iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu, wala msitie uchafu nafsi zenu. Kitu kilicho kitambaacho cha aina yoyote kiendacho juu ya nchi. Angalia pale mbele. Kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewaleta kutoka nchi ya Misri, ili kwamba ni Mungu wenu, ili niwe Mungu wenu. Basi mtakuwa watakatifu, Kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kuna mambo ambayo nataka kukujengea kidogo kwa msingi kwenye somo hili ambalo nimeanza nalo hili leo. Sijui kama Mungu atanipa nafasi ya kuendelea, lakini ninaweza nikagusia sawa sawa na vile ambavyo Mungu amenipa. Angalia. Kitabu cha kwanza kinatuambia Mungu anapoingia katikati ya maisha yako anakuwa Mungu wako. Haleluya. Kwa hiyo Mungu asipokuwa katikati ya maisha yako, maanake sio Mungu wako. Narudia tena. Ngoja nirudie ile 26, angalia. Anasema nami angalia ule wa 11, ule wa 12, ile mambo ya Walawi 26 ule mstari wa 12, anasema nami nitakwenda kati yenu, nami nitakuwa Mungu wenu. Mungu anakuwa Mungu akiwa katikati ya mtu. Haleluya. Mungu hawi Mungu akiwa mbali na mtu. Mungu anakuwa Mungu pale Mungu anapokuwa amepata nafasi ndani ya mtu. Kwa hiyo wewe, ili Mungu awe Mungu kwenye maisha yako, jambo la kwanza ni lazima muunganiko wako na Mungu ukoje. Bwana asifiwe. Jaribu namna hii. Kama ni Mungu wako na Mungu asiwe ndani yako, asiwe pamoja na wewe, huyo Mungu hawezi kuitwa Mungu wako. Kwa nini? Kwa sababu kati ya uumbaji na kilichoumbwa haviwezi kutenganishwa. Ngoja nijaribu mstari huu mwingine na Mungu akusaidie kuelewa. Nitaenda nao taratibu na Mungu akusaidie kwenye kipengele hiki. Angalia kwenye kitabu hiki, kwenye kile kitabu cha Mathayo, kitabu kile cha Mathayo, cha Yohana, sorry, cha Yohana sura ya kwanza, ule mstari kuanzia wa kwanza na watano. Kitabu cha Yohana Mtakatifu, ile sura ya kwanza, sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza na ule wa tano. Anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Angalia mstari wa tatu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Angalia mstari wa 4, anasema hivi, ndani yake ndimo ulimokuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, na hiyo nuru ya waangaza, giza wala, anasema wala giza halikuliweza. Angalia, baada ya uumbaji, Biblia inasema uhai wa kwake, yani huyu Mungu, uhai wa watu ya vile vilivyoumbwa ulikuwa ndani ya wale walioumbwa. Haleluya. Angalia, ndani yao, yani ndani yetu. Angalia pale chini anasema ndani yao ndimo ulimokuwa uzima. Angalia, anasema ndani yake ndimo ulimokuwa mzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Kwa hiyo uzima wa huyu aliyeumba na walioumbwa ni lazima wawe kitu kimoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Au namna ni jaribu namna nyingine. Kila chombo kinapotengenezwa, mtengenezaji anapata sifa kwa sababu ya kile chombo kilichotengenezwa. Jaribu namna hii. Fundi anaheshimika kwa sababu ya kazi aliyoifanya. Kwa utukufu wa fundi uko kwenye kazi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Aha. Kwa nikitaka kumuona fundi nataka nione kazi kwanza. Siwezi kumsifia fundi bila kuiona kazi. Na siwezi kumtenganisha fundi na kazi. Uwezo na ubora wa kazi unategemea aina ya fundi. Sawa mpendo wangu? Ili heshima ya fundi ishuke itategemea kazi yenyewe iliyotengenezwa na hiyo fundi. Haleluya. Tunazungumzia habari ya Mungu ambaye ni muumba mbingu na nchi. Na somo letu linasema kutembea na Mungu. Sawa? Kutembea na Mungu. Wewe kutembea na Mungu kwenye maisha yako. Kutembea na Mungu kila unapokuwa kwenye maisha yako. Sasa nisikilize. Wewe ni kazi ya Mungu, si ndio? Okay. Kwani Biblia inasema Mungu atakaa katikati yetu, ndipo atakuwa Mungu wetu. Maana yake Kama tutatenganishwa sisi na yeye, maana yake yeye ni Mungu. Maana yake ndani yetu, kazi yetu sisi kama vyombo vyake hatuwezi tena kudumu, kwa sababu ili tudumu ni lazima tuwe na Mungu katikati yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nijaribu namna hii. Kwa nini Mungu anataka akae kwenye maisha yetu? Amesema nitatembea. Kwa hiyo ili Mungu awe Mungu wa mtu, kwa sababu huyu mtu Mungu anakaa ndani ya mtu, sawa? Aha. Kwa hiyo mahusiano ya Mungu na mtu ni mahusiano yanayomwakilisha Mungu kwenye maisha ya mtu. Mahusiano ya kwako na Mungu yanamwakilisha Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi umewahi fikiri namna ambavyo wewe kwenye maisha ulionayo haya, tunasema kuna miungu mingi. Wengi wanafahamu kwa kuna miungu ipo. Haleluya. Wangapi wanafahamu kuna miungu? Nyosha mikono. Wanaofahamu kuna miungu. Aha, shusha. Sasa wewe ulioumbwa na Mungu, unapokutana na miungu, unafikiri nini kinatokea? Mwingine hajanielewa. Mwingine hajanielewa kabisa. Nirudie kwa lugha ile ile ya kwanza. Fikiria wewe ni chombo cha fundi, sawa? Na kuna mafundi wengi wanaotengeneza vyombo. Aha, kila chombo kina utukufu wake. Tuko pamoja? Aha. Ili heshima ya fundi ibaki, maana yake kile chombo lazima kifuatilie. Tuko pamoja? Kwa mahusiano kama hayapo, yaani fundi hajashikamana na chombo kile, uwe ni uhakika kabisa anaweza akainuka fundi mwingine akakivunja kile chombo ili apate heshima yeye. Narudia hivi. Biblia inaposema shetani kazi yake ni mbovu, maana yake inaposema ni mleta uharibifu, maana yake kazi yake ni kuharibu kile Mungu alichokiumba kitoke kwenye utukufu wake. Tuko pamoja? Kwa nafasi anayotafuta, anaitafuta kuharibu kile ambacho Mungu amekiumba. Na Mungu anafanya kazi ya kuharibu kile cha adui. Kwa nini? Kile cha adui kinaharibu kazi ya Mungu. Sawa mpendo wangu? Haleluya. Hebu nisikilize. Fikiria. Siku zote shetani halali, hasinzii kwa ajili yako. Unajua kwa nini? Hasinzii ili akuharibu. Unajua kwa nini ili akuharibu? Anataka akuharibu ili Mungu apoteze sifa kwamba amewahi umba mtu kama wewe. Umejiuliza kwa nini wewe unaishi kwenye maisha yako? Unapofanya vizuri anatukuzwa Mungu, utukuzwi wewe. Wanaanza kumtukuza Mungu, anakuja kutukuza wewe. Kwa nini hawakutukuzi wewe badala ya kutukuza wazazi na wengine, kukutukuza na akili sana umefanya hayo, hata kama umejitahidi kwa jitihada zako, lakini Mungu atatukuzwa kwa sababu ya kazi uliyofanya. Sikiliza, kuna mahusiano gani kati ya utukufu wa Mungu na utendakazi wako? Maana yake kama wewe ni chombo cha Mungu, chochote kibaya kinapotokea kwenye maisha yako, jina la Mungu wako aliyekuumba linatukana. Angalia, shetani anamtumia mwanadamu vibaya, eh? Si ndivyo hapa? Anamtumia kutengeneza mwanadamu, kuharibu mwanadamu. Okay. Kwa nini anakazana kwenye uharibifu? Kila anachokitengeneza shetani ni kukuharibu wewe mwanadamu, ni kuharibu. Na hasa ukianza kukaa na Mungu vizuri, anaandaa mambo ya kukuzuia usiendelee kukaa na Mungu. Anataka urudi nyuma ili iwe rahisi kukuharibu. Kwa nini? Kwa nini anakutenganisha na Mungu? Na kwa nini anafanya kazi ya kukuharibu? Maana yake kuharibika kwako ni kupoteza sifa Mungu, ni kumpoteza sifa kwa Mungu. Haleluya. Na sio mara ya kwanza kibibilia. Kama ni msomaji mzuri wa Biblia, utaanza kuona Biblia inazungumza habari ya Elia. Tumeishika sana eh? Habari ya Elia, ile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 na sura ya 19 inaeleza habari ya wale watu wa Baali. Tuko pamoja? Biblia inasema wazi kabisa, Wale watu walikataa kabisa kumwamini Mungu, na walikuwa ni watu wa Mungu. Manabii zaidi ya 900 walihama kwa Mungu wakaenda kwa Baali. Na Biblia inasema, anasema na ijulikane leo kwamba yuko Mungu wa Israeli anayestahili kuabudiwa, na ijulikane yeye anafanya kwa ajili yako, kuwageuza watu waelekee kwa Mungu. Aha, kumbe kazi ya miungu Baali ilikuwa ni kuwageuza watu kutoka kwa Mungu kwenda kwa adui ili waharibike. Tuko pamoja? Haleluya. Nijaribu kwenda na wewe taratibu taratibu ili uanze kupata. Unaposema kutembea na Mungu, kutembea na Mungu inawezekana usiwe na shauku. Na ndio maana mara nyingi ukiangalia asilimia kubwa unatamani kama ungekuwa peke yako hivi uwe huru. Yaani kuna wakati tafuta uwe peke yako, kama kuna jambo nataka kufanya, yani ufanye kwa uhuru ukiwa peke yako. Hautamani ufanye ukiwa pamoja na watu wengine. Na ndio maana mara nyingi ukiona kuna watu unakosa uhuru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni nyumba ya kwako, hata kama ni nyumba ya kwako, wakiwepo watu unakosa nini? Uhuru. Angalia jambo na naye. Mara ngapi umejiuliza unapotembea, je, nina Mungu nilipo au hayupo? Mara ngapi au mara ya mwisho umejiuliza nini? Hivi niko njiani hapa, hivi Yesu yupo au hayupo? Huyo Mungu yupo pamoja na mimi nilipo au hayupo? Ni rahisi wapendwa wangu kuomba, ni rahisi kuomba sawa, lakini je, Mungu yupo pamoja na wewe? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kama wewe ni wa thamani mbele za Mungu, na wewe unasema sisi ni wa thamani mbele za Mungu, sio ndio tunavyoimba? Okay. Unatembeaje peke yako? Unatembeaje peke yako? Unatembeaje peke yako? Wakati shetani akiangalia akikutazama, anaona ni bidhaa ambayo anaweza kaitumia, ni chombo anaweza akakitumia kwa ajili ya uharibifu. Alafu wewe unapotembea unaona unatamani uwe salama, alafu uwe peke yako. Unakuwaje salama? Moja ahadi ya Kristo ni kutembea pamoja nasi. Lakini nenda kaangalia kwenye mioyo yetu kama je, ule msukumo wa kutembea na Mungu upo? Haleluya. Haleluya. Msukumo wa kutembea na Mungu. Unajua kuna wakati mwingine ukishakuwa umeokoka na unajiona uko sawa, haina shida, si niko sawa, nimeokoka, kwani una shida gani? Lakini swala la kujioji, je, ninapoenda ninaye Mungu? Na kama sina Mungu, hata kama nimeokoka, nina nani? Ni maswali lazima uanze kujiuliza taratibu. Nilianzia swali la kwanza. Swali la kwanza, kwa nini shetani anakutumia kwa ajili ya uharibifu? Na nikakujibia kwamba anataka kuharibu kazi ya Mungu ndani yako, kuonekana Mungu hafai. Jina la Bwana litukanwe kwa ajili yako. Na ndio maana natafuta vishawishi uweze kurudi nyuma. Lakini jambo la pili, kama wewe ni kitu cha thamani, cha thamani zaidi ya pesa, zaidi ya chochote, unatembeaje peke yako? Maana ukitembea, yani wewe ufikiri kwamba kuna malaika, ufikiri kwamba kuna chochote, ufikiri chochote. Unaingia ndani na kutoka. Wewe hujali, kwani kuna shida gani? Si mimi ni mzima tu, kwani vingine vina haja gani? Utasema kwa nini? Kwa sababu Mungu anapoleta somo la namna hii, ujue kuna vitu anahitaji kufanya ndani ya watu, lakini watu wako mbali na yeye. Kama wewe ndani yako haufikiri, hauwazi naye Mungu au sina, okay, hata angekuja huyu Mungu aseme haya, mimi Mungu wako nimekuja, utamuelewa? Kwa mfano uko njiani, akamwambia simama kwanza, mimi ni Mungu wako, nataka uende kushoto. Hivi utamuelewa kweli? Utamuelewa? Mtaelewana? Utasimama? Au usiku akamwambia amka, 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 amka. Anakuambia amka wewe, amka, anza kuomba. Mimi ni Mungu wako. Utamuelewa? Maana baba zetu walipotokewa na Mungu, Mungu alijitambulisha. Tuko pamoja? Kwani si ni yule yule?
Okay, wewe umekaaje? Pamoja unahitaji mema kwa Mungu, pamoja unasema mimi nataka nifanikiwe na Mungu. Je, unafanikiwaje kama yeye anayekuweza kukufanikisha mtakuwa mbali? Mtakuwa mjuani? Unajua kuna wengine tunamjua Mungu wa kanisani. Eh? Yesu yupo kanisani? Si ndio wapendwa? Yuko kanisani. Nyumbani hajagi. Akija nyumbani akasema mimi ni Mungu wako, uwe na uhakika mtamkana. Ukisoma Biblia yako kwenye vitabu vya Luka hivi vya mwisho, vitabu vya mwisho vinajaribu kueleza namna Yesu alipowatokea wakiwa ndani. Hata kitabu cha Yohana ile sura 19 na 20 inaeleza alipokuwa ndani. Alipowatokea sura 20, alipowatokea ndani, ghafla walianza kuwa na hofu. Haleluya. Ni Yesu yule yule. Alipomwona amekufa, wakamwona amekufa kabisa na amezikwa. Alipowatokea walianza kuogopa na kupiga mayowe. Walianza kupiga mayowe. Unajua kwa nini? Kwa sababu walianza kumfikiria Yesu aliyekufa, hawakuanza kumfikiria Yesu aliye hai. Sasa fikiria namna ya kuongozana na Yesu aliyekufa akafufuka. Walishazoea Yesu ambaye alikuwa anaishi naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisikilize. Kuna mahali unaweza ukajikuta unafungua mlango wa shetani na unafunga mlango wa Mungu kwa sababu ya kupoteza nafasi ya dini. Cha kwanza ni wazo. Ni wazo. Sikiliza. Jambo lolote likitokea kwenye maisha yako pasipo wewe kufikiri moyoni mwako au kulijua, hilo jambo utalichukua, utalichukia, utaliogopa, utalikimbia. Fikiria mpendo wangu, uko nyumbani, mezani haukuweka chochote, ghafla sufuria imeinuka mezani, unageuka huko na huko, mara sufuria iko mezani. Unaijua ni ya kwako, ni kweli. Ehe, utaishika? Utaibeba? Bwana Yesu asifiwe. Fikiria gauni lako hilo, ghafla uko sehemu au uko sokoni, ghafla ukashangaa liko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria namna hii. Mimi mnanifahamu siku zote, sio hivyo? Na inawezekana kabisa hata tungekuwa wengi tunaofanana unaweza ukanitofautisha. Maana kila siku niko pamoja na wewe. Hebu nisikilize. Fikiria namna uko njiani, ghafla uko peke yako na ukuona kama kuna mtu anakuja, ghafla ukaona niko hapo hapo, ghafla nimetokea na kuita jina lako. Unafanyaje? Kwani unifahamu? Kwa nini unachanganyikiwa wakati mimi unanifahamu? Habari za kujeje kujeje, mimi si nipo hapo, nimekuja. Habari ya njia nimepita pitaje? Kwa nini unashtuka wakati unanifahamu? Ehe. Kwa nini unashtuka? Kwa si unanifahamu? Fikiria kama ni mtoto wako, ghafla alikuwa ameenda sokoni, alafu ulimwona anaenda kabisa, umefunga na mlango, unaingia ndani na changa, ghafla yuko hapa. Ukimwangalia ni yeye, ukimwita jina lake anaitika, unafanyaje? Najaribu kukujenga kisaikolojia uanze kuliona hili jambo lilivyo baya kiroho, kutokuwa na attention ya kuwa na Mungu na namna Mungu akakutokea kwenye maisha yako. Uwe na uhakika Mungu utaachana naye na hutaweza kumwamini tena huyo Mungu, kwa sababu amekuja ndani yako, hujajiandaa kumpokea Mungu. Kumbuka nilikuuliza swali, mara ngapi ukiwa njiani unafikiria Mungu ni naye au si? Kama ufikiri ni naye au si, vipi kama akija akasema wakati unafikiri hayupo kumbe yupo, ukafikiri yupo kumbe hayupo? Unanielewa pointi yangu eh? Haleluya. Umeanza kunielewa kidogo kidogo. Kwa namna ya mwanadamu, kama atakutana na kitu asichokitarajia na akaweza kustahimili na akawa na amani, ujue huyo mtu yuko vizuri.
Yaani kitokea kitu ghafla na asikimbie mwanadamu mwenye mwili. Sasa najaribu kujiuliza, Mungu anasema katikati yetu. Nifungulie kile kitabu cha Yohana cha Mathayo ile sura ya 28 ule mstari wa 20. Nisome wa 20. Huyu Mungu anayesema nataka kuishi na wewe, anasema napiga hodi naingia ndani yako ili nile pamoja nawe, nitembee pamoja nawe. Na wewe ndani yako hufikirii habari za kutembea naye, hufikirii habari za kula naye, haufikirii kwamba anaweza kaingia kwenye maisha yako. Sasa mnawezaje kushirikiana naye? Twende hapo. Ndio. Anasema yuko pamoja nasi siku zote mpaka ukamilifu wa daima. Kwa nafasi ya Mungu kwenye maisha yako ni nafasi ambayo ipo daima. Kwa hiyo ahadi ya Mungu kwako, ahadi moja ya Mungu ni Mungu kuingia kwenye maisha yako. Ukisema Roho Mtakatifu ni Mungu, anasema naye atakaa ndani yenu. Sio ndivyo mpendwa wangu? Aha. Kwa natakiwa nijue kwamba kuna Mungu natakiwa niwe naye ndani yangu. Kwa habari za Roho Mtakatifu nisifikirie mpaka nisikie sijui nani anasema, sijui nani ananena kwa lugha, nisikie yupo Roho Mtakatifu mahali hapa. Natakiwa ninapotembea mahali popote nianze kuona uwepo wa Roho Mtakatifu, Mungu Roho Mtakatifu ndani yangu. Na wakati mwingine nianze kuzungumza naye nijue kama yupo na nijue sauti yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utasema kwa nini? Kama mtu atatembea peke yake bila Mungu, manake ni rahisi sana adui kuingia kwenye maisha yake na akamdanganya mtu na akamwabudu shetani badala ya Mungu wake. Utasikia ati hivi mmeambiwa msile matunda haya yote. Ati umaifikiri mawazo ukiwa peke yako, na unapoishi uko peke yako, hakuna mtu mwingine. Unapoishi umejifungia ndani, hakuna mtu mwingine, uko peke yako. Unaonaga kinachotokea? Angalia mawazo yanayokuja ndani yako. Angalia yale mawazo. Ukiandika kwenye ubao, mtaa mzima watakukimbia. Ukiandika kwenye ukuta wa nyumba, nyumba wanaweza kahama wakakuachia. Mawazo unayowazaga ukiwa peke yako. Bora wakiwa watu wanakusemesha, wanapunguzapo ile mijadala ya ugomvi ya kule ndani, na wewe ka utakatifu kanainuka hapo kidogo. Ngoja ukae peke yako. Umeiona mashauri yanayokuja ndani yako ukiwa peke yako. Na ndio maana unapoishi upweke wa peke yako, lazima kuna mashauri yanaingia ndani yako. Najiuliza swali, kwa nini yule shetani alianza, yule nyoka alianza kumfuata mwanamke akiwa peke yake? Kwa nini hakumfuata akiwa na mwanaume? Umesikia nilichosema? Kwa nini alimfuata akiwa peke yake, akamfuata akiwa na mwanaume? Kwa nini akumfuata akiwa na mwanaume, akamfuata akiwa peke yake? Anamfuata mwanamke kwa anasema ati ndivyo mlivyoambiwa, wakiwa wawili tu. Na shetani manaka alikuwa amekaa akiangalia anavyopita kwenye bustani, yule mwanamke anavyofeel upendo, anavyoona upweke kule ndani, na anafikiria kwamba Adamu yuko huko, mwanaume yuko huko, anajishughulisha kwa atajua mwenyewe huko, yeye anazunguka na upweke kule ndani. Ghafla shetani anamtazama na akamfuata mahali pale akiwa peke yake. Na ndio maana hata kwenye maisha yako ile kuto kujua kama kuna Mungu mnatakiwa kutembea pamoja ni lango namba moja la uovu kwenye maisha yako. Kwa sababu Biblia inaniambia, tumesoma inasema mtakuwa watakatifu kwa sababu mimi Mungu ni mtakatifu, niko katikati yenu. Haleluya. Kwa utakatifu unaanzia pale Mungu anapokuwa ndani yako. Kama Mungu hayupo ndani yako na uhisi uwepo wa Mungu, unaweza ukatenda dhambi popote na utajali chochote na utamheshimu yeyote, kwa sababu wewe unajihisi uko peke yako. Na ndio maana Wakristo wengi sana wanaanguka kwenye njia zao na wajui kwa nini wanaanguka, kwa sababu wanaanguka sehemu wanazoanguka ni za ajabu, ni za ajabu. Yaani unakuta Mungu amekutoa kwenye ulevi, kwenye vishawishi vya ulevi amekutoa, ghafla unakuja kuanguka kwenye nini? Kwenye maneno. Yaani tusi umeshindwa kustahimili wakati kilabuni ulikokuwa ndio yalikuwa yamejaa kule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Fikiria, Mungu amekutoa kwenye uzinzi, vikwazo vya uzinzi vyote umevishinda. Ghafla unashangaa mtu akikulaumu umeshakasirika. Yaani hao ndio Wakristo wa sasa. Yaani anachoanguka ni kidogo kuliko Mungu alikomtoa. Yaani analalamika, unajua yani mimi na shida kweli. Namuuliza una shida gani? Mimi unajua yani toka jana najisikia tu vibaya. Kumbe huyu mtu aliwahi umwa mpaka akataka na kufa na Mungu akamuokoa kwenye kifo. Nasema Yesu ni Bwana alinitoaga kwenye kifo. Amekutoa kwenye kifo kamtukuza, lakini kalalamiko kadogo, maumivu kidogo, umeshindwa kumtukuza Mungu. Unajua kwa nini? Sasa ni moja tu, kuhisi uwepo wa Mungu, kutafuta uwepo wa Mungu ndani yako wakati wote, kwa sababu kama hautajua Mungu yupo au hayupo kwako, dhambi utatenda kila siku. Haijalishi utajiita mtakatifu, lakini dhambi zitakuwa kila siku. Rudia tena, atarudia tena. Utakuwa unatoka sema, hey, yani leo Baraka amenisema sana. Ukifika nyumbani unatenda yale yale tena. Ukitoka ya leo utafikiri alikuwa ananiona mimi, yani nikaa na nitazama tu moyo wangu mimi. Kesho natenda tena. Haleluya. Haleluya. Unajua ile kujua kama mahali nilipo yupo Mungu, mahali nilipo yupo mtu, inaweza kusababisha baadhi ya ujinga ujikemee mwenyewe. Anasema yeye akiingia kwenye maisha yetu kuna mabadiliko yanakuwepo mahali hapo. Sasa angalia, kama utamani anawezaje kuingia kwenye maisha yako? Kama utamani anawezaje kuingia kwenye maisha yako? Nilikuwa nakutolea mifano midogo. Ghafla mtu akaingia, unamfahamu. Sasa unamfahamu Mungu, unasikia kuna Yesu, ingawa hatujui sura yake ilikuwa inafananaje. Hatujui. Sio ile mnaoangalia kwenye CD. Yule ile ni maigizo yale ni maigizo. Sawa mpendo wangu. Ni Yesu anatandikwa msalabani, yuko vile. Hayuko vile mpendo wangu. Tafadhali. Yale ni maigizo. Yule ni Marekani, yuko kule Marekani. Ni mtu yuko Marekani kule. Na wengine wamerekodi, wengine tena wako wengi wengi kutokana na dini, wengine wamerekodi. Maana zimerekodiwa tofauti tofauti sasa. Ipo mwingine yule alirekodi kwenye maji mengi, mwingine amerekodi kwenye maji machache, mwingine kila mmoja na namna kubeba msalaba na njia zake zimerekodiwa. Wale ni maigizo. Sawa mpendo wangu, Usije ukaanza kuabudu kale kapicha. Ni maigizo, utakuwa mwabudu sanamu tu kama wengine. Wanaoabudu miti na makaburi utakuwa sawa na wewe. Si niseme ukweli. Ni Marekani kule, alikuwa na mke wa kwanza, kaachana naye akawa wa pili. Alipoona watu wameokoka milioni 1 ambao wameokoka kupitia CD yake, naye ndiye akaokoka. Na anaigiza zile za ngumi. Ni mtu yuko huko. Na kipindi anafanya hiyo kazi hakuokoka. Hakuokoka, ni Mungu alimsukuma naye akajikuta ameingia huko. Mungu ana watu. Mkigoma mawe yanainuka. Kisema najua mimi, Mungu anainua mawe, unashangaa ghafla anainuka, hajaokoka, atapiga injili. Unaposema nijiseti sawa sawa, imekuwa jioni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sehemu ya kwanza nataka nikujenge hivi hivi kwenye nafasi hii uanze kuona namna ambavyo kwenye akili yako ni lazima uanze kuona unamhitaji Mungu awe kwenye maisha yako. Haleluya. Unahitaji Mungu kila mahali ulipo, haijalishi ni toilet, haijalishi uko chumbani, haijalishi uko sebuleni, haijalishi uko jikoni. Kwa nini? Unamhitaji Mungu. Na kama umhitaji Mungu na ukapoteza uwepo wa Mungu ndani yako na ukapoteza kumtafuta Mungu, uwe na uhakika kabisa shetani ataingia kwenye maisha yako na utafikiri ni Mungu na atakuendesha maisha yako. Maana kila nafasi anayoona shetani, Mungu yuko mbali na mtu kwenye akili ya mtu. Ghafla shetani anaingia kwenye maisha ya mtu.
Ukisoma Biblia, Mungu alituma nabii akasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Maanake cha kwanza lazima niwe na wazo kwamba Mungu natakiwa nitembee naye kwenye maisha yangu. Natakiwa nitembee na Mungu kwenye maisha yangu. Haijalishi kuna changamoto ziko namna gani, natakiwa nitembee na Mungu kwenye maisha yangu. Na kama sitembei na Mungu, maanake kuna kitu kingine nitembea nacho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma kwenye Biblia kuna vitu utaanza kuangalia. Katika kitabu cha Matendo ile sura ya 4 ule mstari wa sura ya 4 mstari wa 13. Wewe andika mstari wa kwanza hadi wa 17. Mimi nasoma wa 13 peke yake. Matendo ya Mitume sura ya 4. Matendo ya Mitume sura ya 4. Mstari mimi nasoma ule wa 13 peke yake. Biblia inasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na ya kujua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Walipoona ujasiri wa Petro na Yohana wakashangaa ujasiri wao. Waliposhangaa ujasiri wao, nini kitokea? Ghafla wale Mafarisayo, Masadukayo wakaangalia, wakatambua kwamba wapo pamoja na Yesu, hawako peke yao. Haleluya. Hawakutambuliwa kwamba wana Yesu kabla ya kuonyesha ujasiri wao. Maanake kabla ya kutambulishwa uwepo wa Yesu, wao ndio walikuwa wa kwanza kutambua uwepo wa Yesu, ndipo wale Mafarisayo wakatambua. Angalia, Biblia inasema walipokuwa kwenye kwenda ibadani muda wa saa 9 na Yohana, walikutana na kiwete mlangoni. Walipokutana na kiwete mlangoni kwenye mlango wa mzuri, nini kilitokea? Ghafla yule kiwete alikuwa anaomba sadaka na alikuwa na zaidi ya miaka 40, ni mtu mzima, ni kiwete. Wao wakasema tutazame sisi. Wao yeye akainua macho akasema tulicho nacho ndicho tutachokupa. Wakamuinua akainuka akapona. Na alipopona mji mzima ukastaajabu, na wakaanza kuwahubiria wale watu, na Mafarisayo na viongozi wa dini wakamkamata. Walipowakamata wakapeleka kwenye mahakama, na wakaanza kuwahukumu kwamba msiseme tena kwa jina hili, na kuwakemea sana, mbona tuliambia msifanye. Na yule mtu alikuwa pale, yule aliyepona kiwete, angalia kilichotokea. Walianza kuzungumza katika roho, ndani yao ghafla ilianza kuinuka. Mungu, Roho Mtakatifu alianza kusema nao, ukisoma mstari kule juu. Lakini walipoendelea, Biblia inasema walianza kusema mahakamani kwa ujasiri. Angalia ule ujasiri. Ndani ya ujasiri walianza kumuona Kristo watu wasiomjua Kristo. Wakatambua wako pamoja na Kristo. Kipindi kile Yesu alikuwa ameshaondoka. Haleluya. Haleluya. Ukiangalia anasema walitambua kwamba wapo pamoja na Yesu. Walitambua kwamba wapo pamoja na Yesu. Yesu alianza kujulikana wapi? Na kwanza kwao, sio kwa wale Mafarisayo. Haleluya. Na ndio maana ni muhimu sana. Angalia, ukisoma kwenye Biblia, Yesu anabaki kukuongoza cha kusema na cha kufanya. Au ndio namna hii, ujasiri wa kujua kwamba Yesu yuko katikati yao, hawakuweza kuogopa wale waliokuwa wanawahukumu. Ile kutambua kwamba Yesu haonekani kwa macho, lakini nina uhakika yupo, na wamejithibitishia yupo. Walikuwa na ujasiri kuwajibu kusema neno la Mungu wakati wanahukumiwa. Haleluya. Na ndani ya wakati wanaendelea, wale watu waliendelea kusimama, wanatafuta namna ya kuwaua, wanatafuta namna ya kuadhibu, wanajaribu kuwasemea maneno makali, lakini ndani ya ujasiri ulioko ndani walianza kushangaa. Lakini ghafla baada ya muda wakagundua kwamba Yesu yuko katikati yao. Hawakumuona kwa macho. Sasa mpaka mpagani asiyemjua Mungu anakuja kutambua zile hulka, zile sifa za Yesu ndani ya mtu. Haleluya. Na Biblia inasema wazi kabisa kwamba atatuongoza. Na ni ahadi ya Mungu. Ile kitabu cha Isaya sura 40 ule mstari wa 10 na wa 11. Ni ahadi ya Mungu wewe kutembea na Mungu. Yote anajaribu kukusemesha, kukujengea msingi. Usianze kufikiria upweke, fikiria namna ambavyo hata kama ni malaika ametokea kwenye maisha yako, na wewe kwenye maisha yako ufikirie habari za malaika. Isaya sura ya 40 mstari wa 10 na 11 unasema Bwana Mungu atakuja kama shujaa. Mkono wake, yani nguvu zake ndizo zitazotenda kazi kuwaongoza watu. Ha? Thawabu yake i pamoja naye. Ijala malipo yapo mbele yake. Atalilisha kundi kama mchungaji. Okay. Atawachukua kifuani mwake, na wale wanaonyonyesha atawaongoza pole pole. Nitaka uone ushirikiano kati ya Yesu na maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu akaniambia, unajua kila siku nikiingia kwenye maombi mara mawazo ya mabaya yameingia. Mawazo mabaya yameingia kwa sababu uwepo wa mtakatifu ndani yako haupo. Sio ndivyo wapendwa? Tunapoingiaga kuomba ile Baba katika jina Yesu, mara katusi kamepita. Baba katika jina Yesu, mara umekumbuka yule mliyegombana ulikuwa unamdai. Ghafla kule ndani nakumbuka. Ghafla Baba katika jina Yesu nakumbuka aliyekutukana yule. Unashangaa ghafla shetani analeta zile rekodi. Analeta. Analetaje? Analeta kwa sababu kuna uwepo wa Mungu haupo ndani yako. Na ndio maana moyo wako unashituka na kudaka na kutafakari. Mwingine hajanielewa. Kwa mfano mimi tuko na nyinyi hivi, sio ndio? Kuna vitu hamwezi kufanya mimi nikiwepo. Najua. Yaani hamwezi. Yaani bora ujifanye mwingine lakini sio kufanya mimi mbele yako. Kwa sababu najua mimi ni mtumishi. Ni baba yako kiroho, huwezi kufanya. Yaani hata kama kuna vitu utafanya kule kwa uhuru, lakini nikiwepo utakuta ndani yako. Unaacha. Au kasikia sikio napita kwenye mtaa huo, kuna namna ambavyo uko ndani utajitengeneza vizuri. Na mimi ndio maana uzuri wangu ni ninapotaka kuja kwako nitakwambia nitakuja, ila siku nitakayokuja sitakwambia. Utanikuta mlangoni nagonga wote. Ndivyo inavyotokea. Wale waliotembelewa wanajua. Ndivyo mimi siwezi kuambia kesho nakuja, siwezi. Na kupigia simu niko mlangoni kama hutaki kufungua geti. Haleluya. Haleluya. Hebu fikiria namna unakuwaga huru kwenye mtaa wako, alafu kasikia ghafla leo mtumishi anakuja mtaani kwetu. Haleluya. Na ndio maana wapaka tabu sana ghafla kukutana na mtumishi, ghafla kutarajia. Yaani inakupa shida. Maandalizi kwenye moyo wako, maandalizi kwenye ufahamu wako lazima yaanze kutengenezwa na wewe kwamba unahitaji Mungu kwenye maisha yako. Unahitaji kutembea na Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Unahitaji kutembea na Mungu kwenye maisha yako. Uanze kuona uwepo wa Mungu. Na ukiona mtu hawezi kuwa na amani akiwa na watu wawili watatu, ujue cha kwanza ni mwongo, cha pili ana tabia mbaya, cha tatu ana dhambi ndani yake zinamsumbua. Ukiona anajitenga, anajificha, hataki watu, angalia vizuri ndani, awe na amani kabisa. Unajua mwingine sio muombaji, sio kama Roma alikuwa amemwambia akakae peke yake. Na wewe ulivyo hivi, hebu jitazame ulivyo, jitazame. Hivi Roma alikuwa akikufungia ndani masaa mawili usitoke, hiyo unaomba tu, unapata amani kweli? Mpaka chungu tamani uchungulie hapo nje vinavyopita. Sikiliza, ule upweke unatengeneza nafasi na lango la adui ndani yako. Sasa nazungumzia kwenye habari ya watu, zungumzia kwenye habari za kiroho. Kama ufikiri kuongozana na malaika kile unakoenda, hufikiri kuwa na Mungu ndani yako, maana yake ndani yako siku zote uko mtupu, na wale hawawezi kuja bila ruhusa kwako. Haleluya. Biblia inasema Mungu anapiga hodi. Anapopiga hodi, ukigoma kufungua haingii. Hawezi kukuforce. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kwenye somo hili, kwenye kipengele hiki cha kwanza, angalia hapo. Anasema wakina Petro walikuwa na ujasiri hata baada ya wale kwamba acha kusema kwenye sema hukumuni wenyewe, hatuwezi kuwatii nyinyi, Tamtii Mungu kwa sababu wanamuona yupo. Haleluya. Kwenye mind zao, kwenye moyo wao wanajua yupo Mungu katikati yao. Na ndio maana kuna uhuru mwingine ambao unakuwa ni mbaya kwenye maisha yetu, kwa sababu hatuoni Mungu yupo. Yaani hata kama uko kwenye maombi, ile kuona uko peke yako tu, yaani kujiona uko peke yako, hakuna shetani, hakuna malaika, hakuna mtu. Unashangaa ghafla, yaani unaomba ovyo ovyo tu. Yaani ile kuona uko peke yako. Kuna fuse zingine zinachomoka kidogo. Haleluya. Utaomba, utaomba, afu baadaye unaanza kujicheka mwenyewe. Uko kwenye maombi. Uko kwenye maombi. Alafu unakaa unafikiria hivi kuna watu wananisikia au hawanisikia. Unaanza kujipanga vizuri kule ndani. Wakati mwingine umekaa tu. Yaani umekaa hautafakari habari za uwepo wa Mungu, na wewe umemaliza maombi, unajitafakari namna ambavyo ulivyo mjinga. Umekaa unajidharau mwenyewe. Sasa fikiria kama malaika wako hapo na Mungu yuko hapo. Na ndio maana maombi ya watakatifu wakati mwingine ni magumu sana kujibiwa na Mungu. Kwa sababu baada ya kuomba wanaanza kujicheka. Baada ya kuomba wanaanza kujidharau. Nenda kaangalie mawazo yanayopita kwenye mioyo yao. Uhakika ni mdogo. Uhakika ndani yao ni mdogo. Kwa nini? Hawajui Mungu yupo. Fikiria namna ambavyo unataka kumuita Mungu ambaye hujui yuko au hayuko, yuko mbinguni au yuko duniani au yuko kuzimu. Haujui, unatamani umuite, unamhitaji. Fikiria unamuita mtu ambaye huna uhakika yupo au hayupo. Haleluya. Confidence inapungua ndani yetu. Ndani yetu tumepungua kule ndani. Ubora fulani, ujasiri kule ndani umepungua. Kwa nini? Kwa sababu hatuoni uwepo. Nakumbuka kuna miaka fulani wakati Mungu anaanza kunifundisha mambo, ile kuishi uwepo wa Mungu. Mtu anaweza kawa ananitukana au anasema jambo baya, namsikia, sio kama simsikii, ila nafikiria sasa mbele ya Mungu, mbele ya huyu malaika ambaye yupo najibuje? Haleluya. Hebu fikiria, uko na mtu anakusemesha, eh? Inaweza kana uko mtaani, malaika nao wanaendaga mtaani, hawakaki kanisani peke yake. Uko mtaani unazungumza, uko huru kusema chochote unachotaka. Au umekaa hapo unashangaa ghafla kuna malaika, unaona uwepo wa malaika hapo, maana unaona ghafla yupo malaika pembeni yako, na mtu mwingine anakusemesha maneno ya kawaida tu yale ya mizaa na nini, maneno yale yasiyofaa yale, utamjibu huyu anayekusemesha? Kwa nini? Kwa nini usimjibu haraka? Uwepo wa malaika, uwepo wa Mungu ndani yako, ghafla kuna adabu inaanza kutengenezeka ndani na ujasiri wa Mungu. Fikiria namna ambavyo unaingia kuomba alafu unajua Mungu yupo hapo hapo. Unafikiria mambo yanakuwa namna gani? Yaani utaomba vizuri, eh? Lakini ile kuto kujua Mungu hayupo au yupo, unaomba unarudia, unafuta tena, unaanza tena upya. Unaomba, unaomba, na ukifika mahali unasema, utafikiri kuna sehemu nimekosea kutamka vizuri. Si yuko mbinguni amesikia au hajasikia, ngoja nirudie namna nyingine. Ukiona umechoka, atajuaga mwenyewe, unaamua kukaa chini unatulia. Yaani kuna wakati mwingine ukiingia kwenye chumba cha maombi, waombaji wametoka kuomba sasa, ukaanza kuwatazama nyuso zao. Mwingine anasikitika ndani yake amepoteza muda mwingi. Yaani bora ningekaa nyumbani ningetembea tembea kuliko nimeenda kuja kwenye maombi. Sasa angalia, hajanijibu hata huyo Mungu mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ujasiri wako unaanzia pale kuanza kutambua uwepo wa Mungu na kutamani. Kutambua na kutamani. Kuna kaadabu fulani kanaongezeka ndani. Yaani hata kama kuna maombi fulani, kuna maombi yale tunaombaga ya lawama yale. Yaani najua Mungu linisahau siku nyingi, wakati wewe ni muongo. Juzi tu amekugusa, amekufanyia mambo mengi. Yaani Mkristo anaponywa leo, kesho akakutana na mtu akamtukana matusi huko nje. Kesho anasema Mungu umenisahau toka zamani, nilikuita nimekutafuta sana. Mungu nipo hapa, lini utanijibu? Sio jana nimemjibu huyu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Angalia kwenye mazingira ulionayo, unawezaje kuwa salama kama haujui uwepo wa Mungu au shetani? Na unawezaje kuomba kwa ujasiri kama hujui uwepo wa Mungu au shetani kwenye maisha yako? Ijumaa nilijaribu kuzungumza kwamba wakati tunahitaji nguvu za Mungu ni lazima tupime upande wa pili, shetani amejipangaje kwa ajili yetu. Ijumaa nilizungumza na nyinyi waliokuja kwenye maombi Ijumaa, kabla tujaomba zile nguvu kwa ajili ya maombi na nini na kupokea nguvu, kuna kitu nilizungumza. Kwa sababu unaposema namhitaji Mungu, akae wapi? Bubu, unahitaji Mungu bubu au anayesema? Sasa kama anayesema, mbona wewe mwenyewe kwenye maisha yako unataka wewe ndio mwenye maamuzi wa mwisho? Ni mbishi, ukipanga jambo hutaki kushaurika. Haleluya. Ukiamka asubuhi, hata kama ni Roho Mtakatifu atakuja, hauko tayari kumsikiliza. Hata kama ni mtakafujo, hautaki kumsikiliza. Ukishapanga ratiba zako, haijalishi nini kinatokea, hutaki kuhama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi vitabu nimejaribu kuviandika vianze kukusaidia kukujengea msingi. Natamani uwe na matamanio ndani ya kuanza kutamani kutembea na Mungu. Matamanio, matamanio ndani. Nifungulie Yohana ile sura ya 3 mstari wa 20, wa 20 na wa 22. Wa 20 na wa 22. Yesu shuka, utafikia atashuka Mbalizi, utafikia atashuka Uyole. Inatosha. Angalia, mtu anayetenda mabaya hawezi kuja kwenye nuru. Nisikilize. Kuna wakati tule tu vitu zambi tule kule ndani kule. Unajua kuna watu wengine ambao wanasema hii kwa kweli, yani hata mtumishi angesemaje hapa, nafanya ndio maisha yangu, nafanyaje? Tumetushikilia kule ndani. Kamata kweli kweli. Nisikilize. Huyu Mungu anakujaje kwenye maisha yako? Kama unahitaji Mungu aingie kwenye maisha yako, kuna vitu lazima uanze kubadilisha. Moja kitu cha kubadilisha ni kutaka uwe mtakatifu kabisa. Na ni watu wengine wanashindwa wazo la kusema Mungu aingie kwenye maisha yako kwa sababu wanajijua walivyo. Hatua moja ya pili amekosea, ya tatu, ya nne, akisema maneno 10 na matusi hajatoka mawili, basi huyo mtu siku hiyo anasema leo nimeokoka. Ukamwita mtu mara tatu mara nne asiitika, hujatamka tusi moyoni au ukatamka kabisa, siku hiyo unajishangaa mwenyewe. Kwa ukitaka Yesu aingie kwenye maisha yako, naanza itakuwaje? Sisi tutakuwa tunabishana kila siku. Nasikilize, ili Mungu aanze kukaa kwenye maisha yako ni lazima ujue kwamba unatamani Mungu, una hamu, ujue kabisa ni wajibu wako kukaa na Mungu ndani yako. Na uoga ulionao ni kwa sababu wewe hujui Mungu yuko au yupo. Yaani mashaka yako. Ndio maana wakati mwingine unakuwa ueleweki kama mawimbi, kama bendera. Unaifahamu bendera? Bendera zile za vitambaa. Ukitazama hiyo unasema kwa kweli inaelekea, ngoja niisome vizuri. Shanga ghafla imeshuka. Ghafla inaelekea huko, unaanza kutazama upande huko unasema niitazame vizuri, unashangaa imegeuka. Iko upande wa pili. Umeiona wokovu wako ulivyo? Eti mpendo wako. Yaani hata wewe mwenyewe una uhakika na wokovu wako. Kwamba hivi unaweza ukakaa ukatulia. Meli katulia ya wokovu ndani ya mwezi mzima imetulia, haijayumba. Haijazama. Haleluya. Haleluya. Yaani tungekuwa kwa namna ya kawaida, yani rohoni na mwilini kungekuwa sawa, wewe kila siku ungekuwa na mbeleko. Mara leo unaanguka, wiki moja ukisimama, wiki inayokuja mchanga tena unaanza kukoa tena. Ni kuanguka na kuinuka. Na kama ingekuwa ni kudondoka kwenye ardhi, basi ungekuwa na makovu mengi sana. Haleluya. Haleluya. Ujasiri hauwezi kuja mpaka uone Mungu anatakiwa akae kwenye maisha yako. Jambo la pili ninasema, ili wewe Zitoke dhambi zako zote na ujiheshimu na kujilinda wakati wote. Kale kaadabu ka wokovu kawepo, ni lazima uone Mungu yuko pamoja na wewe. Haleluya. Kuna mabadiliko ndani. Unajua kuna mambo mengine nikitaka kufanya nasema yupo hapa, hawa malaika wapo. Sasa nafanyaje na malaika wapo? Kwa hiyo unataka uulize nifanye nisifanye? Akisema hili halifai hata kama ni jema unaliacha. Maana sio kile unachokipenda wewe na Mungu anakipenda. Haleluya. Sio maamuzi yako unayoyapenda kwamba na Mungu anayapenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi haiwezi kuisha kabisa kwenye maisha yako kama ndani yako haujatengeneza nafasi ya Mungu kutembea na wewe. Yaani kuna tuzambi hatutaisha kwenye maisha yako, tutakuwepo daima. Utawadanganya wachungaji, ukija sikio kwa mpole, akiangalia hivi unatia huruma. Na ndio maana wakati mwingine watumishi tukitazama huyu atakuwa anaumwa, kumbe ni tuzambi kwa ndani anajifunza kutuficha vizuri, aonekane ni mtakatifu sana siku hiyo, kumbe kuna tuzambi anatuficha ndani. Kwa anakuja na upole kabisa, akiona ni kama mtumishi akija na upole anaishi anaumwa, anabadilisha staili, anakuja anajaribu kujitengeneza, kuchangamka, aonekana na furaha sana, kumbe dhambi ndani na mhukumu bado. Haleluya. Haleluya. Unajua dhambi ni kama harufu mbaya, kwa hiyo ukiwa sehemu ya watu lazima uifiche sana harufu isitoke. Yesu asifiwe. Angalia kwenye kitabu hiki, unahitaji kutembea na Mungu. Viko vitabu vingi nitamani kusoma, lakini nitaka kuona kwa namna ya mfano huu, uanze kuona, uanze kufikiri upya. Kile kitabu cha si nikuongezee mlango mwingine. Nitamani kupitia na kitabu cha Wakorintho pia. Nitamani kupitia hebu Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 20 na ule mstari wa 24. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 20 hadi 24. Ndio. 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 Mhm. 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 Ndio. Ndio. Mm. Ndio. Aha. Mhm. Mm. Inatosha. Inatosha kwanza. Angalia kwenye hichi kitabu ya Wakorintho wa kwanza sura 7 ule mstari wa 20 na kuendelea. Umesoma vizuri kabisa hapo. Anasema kila mtu na akae katika hali ile ile ambayo alikuwa nayo alipoitwa. Haijasema uwe mchanga, kusudi la Mungu alilokuitia ndani yako usiame. Leo unaamka mwinjilisti, kesho mwombaji, kesho sijui nani. Angalia mstari wa 21. Je, uliitwa mtumwa? Usione ni vibaya, lakini kama ukiweza kuwa na uhuru afadhali kutumia. Kwa maana yeye aliyeitwa kwa Bwana katika hali ya utumwa ni huru kwa Bwana. Kwa inawezekana mazingira yako unaona alipokuita Mungu ni magumu. Unaona kama ni magumu, wengine waishi kwa namna hiyo, lakini kwa Bwana ndio uhuru wako. Haleluya. Hivyo hivyo anasema pale Wakorintho wa kwanza sura ya 7, waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 7. Hivyo hivyo yeye naye aliyeitwa hali ya uhuru ni mtumwa wa Kristo. Mlinunuliwa kwa thamani, msio watumwa wa wanadamu. Nilitaka hicho kipengele kwanza. Mlinunuliwa kwa thamani, msio watumwa wa wanadamu. Msio watumwa wa nani? Wangapi wamekuwa huru kwa wanadamu, sio watumwa? Ambaye wewe sio mtumwa wa wanadamu, uko huru. Kwa wote ni watumwa. Wakisema sali unasali, wasiposema omba uombi.
Wakisema leo hakuna kwenda unakosema Yesu ni Bwana, unafanyaje? Wendi. Wewe nenda kaangalia. Wenzako wakikata mambo naangalia kwanza. Hata kama Roma wanasema endelea kuomba, unaangalia kwanza wamekata Roma, mimi siendelei kuomba. Kiangalia watu hawataki kuomba, ambia na mimi niombe kwa nini? Ngoja kwanza ombe na wao. Ndio maana ukiangalia watu wengi maombi yanapozidi wataanza kupanda. Akishuka yule ambaye wanaona huyu, akishuka mmoja na mwingine anashuka na mwingine anashuka na mwingine anashuka. Akiwa na wokovu na unaanza kuwa mbio na wokovu. Akipungua na unafanya nini? Kama mawimbi vile. Leo unaokoka sana, kesho ukikutana na waliopoa sana na unapoa. Ukikutana na walio moto sana kesho na wewe unajipasha, unajipasha. Unajipasha unakuwa moto. Ukikutana wasoma Biblia sana, kwa kweli sasa hapa itakuwa aibu nisiposoma. Ngoja nianze kusoma. Huo ndio utumwa wa wanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiingia kwenye maisha yako lazima aseme na wewe. Lazima ufike mahali uone unamhitaji Mungu kwenye maisha yako kwa kiwango kikubwa, ili uwe na ujasiri mkubwa. Yaani hata unapochokoza miungu, unachokoza wachawi, unajua kabisa Yesu yupo.